Hii mambo ya mawe tunaimaliza mwaka huu.
Mkutano wa Naibu Rais William Ruto katika uga wa Jacaranda eneo la Embakasi Mashariki, Nairobi, ulikumbwa na vurugu kutoka kwa vijana waliojihami kwa mawe.
Unataka nani?
Vijana hao wakidaiwa kutaka kuutibua mkutano huo, japo mkutano huo uliendelea baada ya polisi kuingilia kati. Wandani wa naibu rais wakinyoshea kidole cha lawama kwa washindani wao wa mrengo wa ODM.
Hii shida mnaona hapa ya mawe, mi namwambia Bwana Kitendawili, uko na miezi 6 peke yake ya kutumia hawa vijana vibaya na kuwatupisha mawe. Baada ya miezi 6 hawa watu tutawapangia ajira na biashara.
Naibu Rais amewataka wapinzani wake kutotumia vijana kuzua vurugu katika kipindi cha uchaguzi.
You will not use Babu Owino and the other shenanigans to cause disunity in Embakasi East. Watu wa Embakasi East, vijana wa Embakasi East wanataka amani.
Wakati ambapo tunafanya siasa za Nairobi, tunaomba umoja, tunaomba amani na pia tunaomba siasa bila ukabila.
Mrengo huo wa UDA unataka kinara wa ODM Raila Odinga kuwajibika na kukomesha wandani wake dhidi ya kupanga fujo au kutoa vurumai katika mikutano ya washindani wao.
Wakati wa kupiga kura hakuna mtu atakulazimisha upigie kiongozi fulani. Wewe ndio utaamka asubuhi uende upigie mtu kura. Kwa hivyo lazima kila mtu awe na ruhusa ya kukampeni mahali popote.
Trade unions wote, wafanyikazi na walimu, na mkiona niko hapa, walimu wote wako ndani ya UDA katika Kenya.
Kwa upande wake, Ruto amesema kamwe hatayumbishwa wala kuhadaiwa na watu wenye ushawishi mkubwa serikalini.
Kuna watu wachache kwa kiburi na madharau wanafikiria ya kwamba eti kwa sababu wako na pesa wanaweza kutupanga sisi. Mimi nataka niwatangazie mabwenyenye na wale wanafikiria ya kwamba kwa madharau wanaweza kutupanga. Hata kama uko na bilioni ngapi kwa akaunti yako, wewe uko na kura moja kama mama mboga wa hapa Jacaranda.
Ruto ni mwanaume, atishiki, na tulioko nyuma yake hatutishiki.
Mrengo wa naibu rais ulizuru maeneo ya Pipeline eneo bunge la Embakasi Kusini mwendo wa asubuhi, naibu rais akiwaahidi kutenga mabilioni ya pesa za kuwezesha vijana kuanzisha biashara na kuunda nafasi za ajira. Giverson Maina, K24, Nairobi.